HARMONIZE ameweza kuandika caption baada ya kupakia clip ya audio ya #MandaKiwe Remix ambako ni ya mapiano moja kali sana. Tunaisubiri since alivyotuambia wiki ijayo, tunaisubiri sasa hivi na tumeona kweli amejitahidi kwa sababu tumeona masuala ya location, tumeona pia picha mbalimbali akiwa na DJ Obza mwenyewe. By the way, we like the good music, we love the good project. Tunapenda tuone location ambayo imekaa bomba, tunapenda tuone video ambayo iko na quality, director play part yake, lakini pia producer na wote ambao wanahusika pale ndani waweze kuplay part yao. Haya, tunasema kwamba mkao wa kula ndo huu sasa. Tunasubiri vitu vizuri kutoka kwa HARMONIZE ambavyo alitupromise. It's almost a week now na week na siku kadhaa. Tunasema African music bado haijakamilika. Tunaizungumzia mapiano ya Manda Kiwe Remix ina load sasa hivi almost 100%. Tunaweza kusema sasa hivi iko 92 labda percent huko, unaona eh. Sasa kiukweli watu wengi wanajiuliza mambo mengi sana, as long as imekuwa verified kutoka kwa HARMONIZE mwenyewe. Sasa tunajiuliza ya kwamba vipi itakuwaje? Ameandika haya hapa HARMONIZE katika page yake ya Instagram baada ya kupakia clip ya audio ya #MandaKiwe. The movie is ready and we are dropping this week. Niambie ungependa uione lini na saa ngapi? Ukiweza kutoa muda na siku sahihi ukaishawishi management nzima, utajishindia kamilioni kamoja. Maskini na maskini mwenzie, unaona eh? Yani kwamba yeye atatoa kamilioni ingawa na yeye ni maskini, lakini atakuwa anashare na maskini mwenzie ambaye ni wewe ambaye utajishindia kwa kutoa siku na muda sahihi wa kuishawishi management nzima, ni siku gani sahihi ya kuweza kudrop hiyo Konde Gang nzima ambayo inasubiri movie, the music movie kutoka kwa Konde Gang ama kwa Konde Music Worldwide. Tunaizungumzia #MandaKiwe Remix. E bana, watu wanasema pendekeza na ushinde kutoka kwenye Konde Music Worldwide lebo hiyo. Watu wengi wamependekeza, watu wengi wamedai Ijumaa saa 4 asubuhi. Yani a lot of population ya watu ambao wame request siku ni Ijumaa saa 4 asubuhi, lakini watu wengine wakasema muda ndo huu, wakika vimoji vya moto. Turudi kwenye posti ambayo imepita nyuma kutoka kwa Remy Mpya, moja kati ya mtu wa ndani kabisa kutoka Konde Gang House pale Konde Gang Village. Alisema anahitaji Manda Kiwe Remix iweze kutoka leo kwa sababu imesha load 99.99%, yani kwamba ni asilimia 99.99. Kwa hiyo zimebaki asilimia point moja ifike asilimia 100 na iko verified kabisa. Hiyo tunaizungumzia hashtag video ya Manda Kiwe Remix kutoka kwa Konde Boy. African music is now complicated, lakini pia vitu vingine vingi tunaona jinsi ambavyo vinaendelea sasa. Kwa namna ambavyo mziki wa Kiafrika unakuwa complicated, yote ni kwa sababu wanajitahidi kuupika na kuweza kufikia international way, kuweza kushawishi watu wengi sana kuweza kusikiliza na kutazama pia mziki wa Kiafrika. Na watu wengi pia wanapenda kupendekeza zaidi na wanapendekeza zaidi kupitia vile ambavyo sisi tunahitaji basi tuweze kupata ladha nzuri kutoka kwenye mziki wa HARMONIZE, lakini pia mziki ambao anaufanya kutoka hapa Bongo, lakini pia namna ambavyo anapika mziki wake na anafanya production. Tumeona project huwa zinatofautiana sana. Ukiangalia for example project za Diamond, Alikiba utakuta ni tofauti sana na project za HARMONIZE, utakuta ni tofauti na project za Marioo, za Nandy, za Zuchu, yani ziko tofauti, na hivyo ndivyo ambavyo sisi tunapenda. Yani tunapenda mziki wenye ladha tofauti tofauti. Hii basi inatupa hamasa kwamba wasanii wetu wanaweza kufanya vizuri na wanaweza kufika ile level ya international music, ambako pia itawapa fursa kutaja kwenye zile top chart kupitia digital platform mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ulimwenguni kote. Tukumbuke sasa hivi dunia ni kama kijiji kupitia simu zetu za mikononi, yani sasa hivi tunakutana kupitia internet, lakini pia tumekuwa kama yani kijiji tu sasa hivi tunasema global imetuleta pamoja, tunasema globalization imetuleta pamoja. Now we can see the world just like a village. Ndivyo ambavyo tunazungumza na ndicho ambacho amaanisha HARMONIZE kwa kuhitaji hizi comment, lakini pia na wewe kuweza kupendekeza siku na wakati ambao unatamani #MandaKiwe Remix official video iweze kutoka, na amepromise kutoa milioni 1 kwa yule ambaye ataweza kujishindia siku na muda uliopendekezwa na management ya kwamba atakuwa yuko targeted na amepatia siku maalumu. Pendekezo la wengi imekuwa ni Ijumaa saa 4 asubuhi. Tunasubiri mengi tuone, je, itakuwa ni kweli Ijumaa?
Ama anadondosha leo, kwa sababu nimekueleza kutoka kwa mtu wa karibu kabisa anayepatikana Konde Village, amesema kabisa ya kwamba video imekuwa verified. Sasa hivi tunasubiri tu asilimia 0.1, yani sasa hivi kwa asilimia 99.99, kwa hiyo kasoro 0.1 iweze kufika asilimia 100, alafu iweze kupakiwa katika channel ya YouTube ya HARMONIZE. Endelea kuwa connected na sisi kwa sababu hapa unajipatia update mbalimbali, lakini tukumbuke ngoma 5 bado ziko pending, HARMONIZE haja release kabla ya albamu yake ya The High School Musical, yani ngoma 5 za moto, tunasema teaser ambazo bado hajaweza kuzifanyia kazi na kuweza kuzitoa ambazo aliweza kupromise. Ile mwanzo alisema ana ngoma 3 za moto, tumeona hashtag Sandakalawe, kuna Manda Kiwe remix, ina maana bado kuna zingine ambazo hajazitoa, hatujajua sasa kati ya Manda Kiwe na Sandakalawe ipi ambayo ni kati ya zile ngoma ambazo yeye alizi appreciate na akasema ni 3 za moto, na tunajua kuna ngoma nyingine teaser 5 bado hajatutolea kabla ya kuachia hiyo album yake ya The High School Music Album. 11 atakuwa yuko USA, lakini pia mwezi wa 10 pia atakuwa yuko USA. Baada ya mwezi wa 10 ule 11 mwanzoni atatoka USA ataenda Europe, akitoka Europe atamalizia na Africa. Mimi ni Tatina Mwakwania, na kisha una subscribe channel yetu YouTube na kutana notification. Hii hapa inakusaidia wewe kwa barika zaidi. Bye bye.